So kuna ule msemo ambao husema kwamba ngoma ikipigwa sana mwishowe hutoboka, na hino yote ninakuletea kwa sababu ya stori mzima ya Mama Suluhu Hassan Samia, rais wa nchi ya Tanzania, ambaye sahino anahukumiwa ndani ya nchi yake ya Tanzania, ambapo kunao baadhi ya Watanzania ambao wamejitokeza na kusema kwamba uongozi wa Mama Hassan Suluhu Samia umedhoofika ama unaenda pabaya, in a way that ameonyesha ubaya wake ndani ya nchi ya Tanzania, na sasa imefika wakati anaonyesha ubaya wake international, yani nje ya Tanzania.
Ndugu zetu wa Kenya na ndugu zetu wa Uganda, nataka niwaambie kitu kimoja kwamba mtu mbaya ni mtu mbaya tu. Ameonesha ubaya nyumbani, wewe ameona itoshe, ameona bora atoke na nje aanze kuonesha sasa ubaya wake uko wapi. Anataka kuionyesha rangi yake halisi. Anataka kujionyesha yeye ni nani, naye Mungu akichoka anaamua kukumbua tu kwa namna yoyote ambayo anaitaka yeye. Sasa ameamua kujionyesha kwamba yeye ni nani. Watanzania tulipokuwa tukipiga kelele no reforms no election, mlikuwa mnatuona kama sisi ni Chadema. Ila tu kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka niwaambie kwamba kudai reforms sio kuhusu mambo ya vyama, ni kuhusu mambo ya wananchi na mambo yanayoendelea. Ndugu zetu wa Kenya na ndugu zetu wa Uganda, nataka niwaambie kitu kimoja kwamba mtu mbaya ni mtu mbaya tu. Ameonesha ubaya nyumbani, we ameona itoshe, ameona bora atoke na nje aanze kuonesha sasa ubaya wake huko wapi. Anataka kuionyesha rangi yake halisi. Anataka kujionyesha yeye ni nani. Naye Mungu akichoka anaamua kukumbua tu kwa namna yoyote ambayo anaitaka yeye. Sasa ameamua kujionyesha kwamba yeye ni nani. Watanzania tulipokuwa tukipiga kelele no reforms no election, mlikuwa mnatuona kama sisi ni Chadema eh? Ila tu kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka niwaambie kwamba kudai reforms sio kuhusu mambo ya vyama, ni kuhusu mambo ya wananchi na mambo yanayoendelea katika nchi ya Tanzania. Tanzania saizi imekuwa ni Tanzania ya familia fulani. Tanzania saizi imekuwa ni Tanzania ya Kikwete na familia yake na familia ya Mwinyi. Tanzania saizi ni kama chama cha watu fulani ambao wameungana kwa ajili ya kututeketeza wananchi. Yaani ni kwamba Tanzania saizi tunaendeshwa na familia fulani. Sio ile Tanzania inayoendeshwa na serikali ya Tanzania, no. Ni Tanzania inayoendeshwa na familia fulani. Saizi bunge halina sauti, jeshi halina sauti, yaani hakuna kitu kinachosikika hapa Tanzania. Na kwa taarifa yenu, kwa taarifa tunazozisikia kwenye mitandao na ukienda kwenye peji ya Mange Kimambi, ni kwamba saizi hata huko jeshini wamejazwa Wazanzibari wengi. Yaani kwamba ikifika wakati wa Tanzania tukianza kudai misaada, yani tukianza kuwa wakimbizi kwenye nchi jirani, mtupokee. Kwa sababu hata yanayofanyika hapa Tanzania sio Watanzania tuliowafanya. Hapana my dear, ni viongozi ambao wanafanya kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Kwa hiyo naomba msinukuu vibaya kabisa wa Tanzania kabisa. Tunapenda ujirani, tunapenda tushirikiane, lakini wale walioko juu yetu wanajaribu kututenganisha. Yaani ni sawa na mzazi anakuambia hakuna jirani kuja kucheza hapa, na wewe hakuna kwenda kucheza kwa jirani. Sasa naye jirani akiamua kuwakataza watoto wake kwamba hakuna kwenda kucheza kwa jirani, ni kwamba kila mmoja ataishi peke yake, tutakuwa binafsi na hapata kuwa tena na umuhimu wa kuwa na umoja wa East Africa. Sasa si uvunjwe huo umoja wa East Africa? Unafanya nini huo umoja wa East Africa kama umuhimu wake ndio hauonekani? Ni nini sasa maana umoja wa East Africa? Ni nini? Ni kitu gani? Kama huyu Bitozo ameamua kubandi nchi kadhaa kwa ajili ya kuja kufanya biashara hapa, sina nyie mbanie huko Watanzania watoke huko nchi zenu warudi Tanzania hapa, yani kila mmoja acheze kwao. Wafanye hivyo basi, onekane kama hatujaliana, tupendani, onekane kama kila mmoja anaishi peke yake, lakini sio kufanya vitu vya upuzi ambavyo hata mtoto mdogo wa darasa la kwanza hawezi akavifanya. Huo ni ujinga, alafu huo ni umimi, alafu huo ni ubaguzi, alafu huo sijui niongee lugha gani nyepesi ambayo inaweza ikaeleweka. Yaani mimi nimesema limefanyika ili kwa manufaa yao binafsi. Target yao ni sisi wa Tanzania, kutaka tu kutuona tunaishi kama mayatima. Sasa hivi tu tuko mayatima, lakini bado wanatufanya tuendelee kujiona kama ni mayatima, tuishi kiyatima yatima, nchi imeoza, ni uozo mtupu, haina maana.
Nikukumbushe tu si kitambo ambapo kulikuwa kunaonekana kambe kama kuna vita kati ya Kenya na Tanzania, ama kuna mgongoro ama mgogoro fulani hivi ambao ulitokea kati ya Kenya na Tanzania, pale ambapo rais wa Tanzania alisemekana ya kwamba ametoa uongozo ama mwongozo ya wale ambao wanaonekana kama ni watetezi wa haki za kibinadamu kutoka Kenya ambao walikuwa wameingia nchi ya Tanzania waweze kukamatwa na kutiwa adabu. Na yule mmoja ambaye alikuwa anajiita Boniface Mwangi wakati ule alitiwa adabu kwa kudhulumiwa nitasema, na akajitokeza hadharani na kusema kile kitu ambacho alifanyiwa ndani ya Tanzania ambacho hataki kurudia vile ambavyo alifanyiwa ili tusilete hasira tena juu yake. Lakini baada ya hapo Wakenya walianza kufanya mitani ama Wakenya walianza kufanya mitani na kumtukana yule ambaye ni Samia vile vile pia ambaye ni rais wa Tanzania, na kufika paka point ya kuhack ile account yao ya X ama Twitter hapo jina la zamani, na kuanza kusema ya kwamba ama kuandika ujumbe pale kuonyesha kwamba rais wa Tanzania amefariki ambaye ni Samia Hassan Suluhu. Ilileta ugomvi mkubwa sana mpaka ikafika William Samoei Ruto akaweza kusimama na kuongea na kusema kwamba Watanzania tunaomba mtusamehe, lakini alisema kwamba endapo tumewakosea Watanzania basi tunaomba mtusamehe. Na Mama Samia naye pia vile vile akasema kwamba endapo majirani zetu wameharibu nchi yao, basi kamwe kabisa tusikubali waendelee kuharibu nchi yetu. Tutalinda nchi yetu ya Tanzania kwa udi na uvumba, kwa mali zote na kwa rasilimali zote ambazo tumepewa, ili mradi tujikinge, basi tutajikinga. Na vile vile pia rais wa Tanzania akaongea na majeshi ama na wajeshi wa nchi ya Tanzania na kuambia kwamba wakae kidete na kukaa ngumu, kamwe kabisa wasikubali nchi ya Tanzania kukorofishwa ama kuharibiwa na watu wengine nje kule. Sasa imeonekana wazi shahiri ya kwamba huyu Samia Suluhu Hassan anajitahidi kwa udi na uvumba ili aweze kurudisha Tanzania irudi pale ambapo inastahili kuwa, na moja ya vigezo ambavyo ameweka ni vile vya masuala mazima ya biashara ambayo sahihi anapigwa vita sana na nchi jirani pamoja na nchi zingine uzunguni. Kwa nini anaanza kukataza wanabiashara wadogo wadogo wasiendelee kufanya biashara pale? Toka juzi mimi kila nikiongea hili swala wanasema kwamba hakuna ubaya wowote wa Mama Samia ama serikali ya Tanzania kusimama kidete na kusema kwamba watu wa kwetu ama Watanzania wa kwetu ambao wanastahili wanufaike na mali za kwao ama wanastahili wanufaike na mali ambazo zinapatikana Tanzania, rasilimali ambazo zinapatikana Tanzania haziwanufaishi hao kama hao. So ni wakati bora sahihi no hao wanufaike, ama ni wakati bora sahihi hao pia waweze kujivunia na kusema kwamba mimi ni Mtanzania, najivunia kuwa Mtanzania. Ni kitu gani ambacho kinaweza kumfanya Mtanzania ajivunie kuwa Mtanzania ama awe na ule ujasiri wa kusema ni Mtanzania wakati kuna rasilimali yake ndani ya Tanzania na hawezi kuitumia, inatumika na nchi jirani? So nafikiria okay, it's good that tunamcriticize kwa sababu ni kitendo ambacho automatically asingetarajia kwamba nchi zingine zingeweza kunyamazia, kwa sababu nchi tofauti tofauti zinanufaika na nchi ya Tanzania. So automatically hakuna venye wewe nchi yako inanufaika pale ndani ya Tanzania alafu leo usikie ule unufaishaji ambao unafaika pale umekatwa tu from immediately, yani umekatwa tu hivi. Watu lazima ulaumu, lazima utie fujo, lazima utishie, lazima uweke kama uambie tutafanya hivi na hivi msipofanya hivi na hivi. But si kitu ambacho ni kigeni ambacho tumekiona hata nchi ya United States of America, ya Marekani kule, aliweza kuingia Trump uongozini, na immediately aliweza kuingia Trump uongozini alikuja na kusema kwamba ule msaada wote ambao ulikuwa unapeanwa na nchi ya United States of America USAID utaweza kukatishwa wote ndani ya Afrika, na Waafrika walilaumu. Kenya pia ilisimama na kulaumu, na nakumbuka vizuri sana nchi ya Kenya iliweza kusimama ikambe kama ule msaada ulikuwa unakuja Kenya peke yake, isipojua ni kwamba ulikuwa unaenda karibu nchi karibu zote za Afrika, lakini Kenya walijitia kambe kama ni wao ndo wameumia zaidi, na kuanza kutatanisha, kuanza kutoa kauli kalikali, kuanza kutoa misemo ambayo ni kalikali kwa serikali ya United States of America. Lakini Trump hakubabaika na lolote, na mpaka sasa hino ile misaada yote ambayo ilikuwa inapeanwa na Marekani ilikatishwa, jua likaenda huku likatoka na huku, and nothing has happened. So ladies and gentlemen, tuweze kumsupport huyu mama, tuangalie target yake ni gani kule mbele, kwa sababu tukisema tunampiga vita, tutampiga vita mpaka mwisho, but according to what I've seen from her, there's nothing that she's going to change. She's going to go with her, ama she's going to go, yani ataenda tu vile vile ambavyo ako yataka. Yani ile kauli yake aliyoitoa mara kwanza, either ni yeye alitoa ama ni yule mkuu wa wanabiashara na Tanzania ama ni serikali ambayo tunasema ni ile ambayo ina oversee yeye, but kauli itabaki kuwa ile ile. So nafikiria tuzoee hiyo kauli na tuende kulingana hiyo kauli, na Mwenyezi Mungu atasaidia kila nchi iweze kutoa kauli zake ambao zitasaidia wananchi wake. It is what it is, ladies and gentlemen. This KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.